Mambo vipi? Tunazungumza na Dickson Ambundo ambaye ameupiga mwingi kweli kweli siku ya leo na kusababisha kufunga goli katika mchezo dhidi ya KMKM. Furaha nyingi sana kwa wanayanga siku ya leo baada ya kujihakikishia kwamba wamepata alama tatu na tayari kwa mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Atueleze Ambundo, ilikuwaje? Mambo vipi?
Poa sana.
Hongera kwa performance nzuri, hongera kwa kufunga goli, hongera kwa kuleta furaha kwa wananchi dakika za mwisho.
Asante kwanza. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia pointi tatu muhimu. Kikubwa tunaangalia mchezo unaofuata. Huu umeshapita. Kikubwa tunajipanga na mchezo ambao unatukabilia mbele yetu.
Ambundo, umekuwa na kiwango bora tangu dakika ya kwanza, touches zako, movement zako zilikuwa hatari kwenye safu ya ulinzi ya KMKM. Uliamkaje leo? Mwalimu alikuambia nini?
Mimi nadhani kikubwa ni maelekezo ya mwalimu. Nimemsikiza mwalimu jinsi alivyokuwa anataka, japo haijakuwa kwa 100%, nimejaribu.
Zilipatikana nafasi kadhaa, pengine watu walidhani ungeweza kuamua mapema, lakini haikuwa bahati. Tuseme labda tunaweza tukamsifu golikipa. Una lipi la kuongelea zile nafasi ambazo pengine hazikuwa goli?
Hizo nafasi zimeshapita, kikubwa tunaenda kurekebisha kwenye uwanja wa mazoezi ili tukirudi turudi tuko vizuri zaidi.
Tuongelee sasa goli ambalo umelifunga Ambundo, limebadilisha mandhari ya uwanja, limebadilisha mazingira yote. Ilikuwa nafasi ya aina gani kwako?
Ilikuwa ni nafasi ngumu, ukiangalia mpira umepigwa foul, kapteni kairudisha, mimi nikamalizia. Ilikuwa ni mazingira magumu, sikutegemea kama mpira utakuja maeneo yale, lakini Mungu kasaidia, umekuja maeneo yale na nimeweza kuscore.
Wananchi wana imani na kikosi cha Yanga ambacho kipo huku Mapinduzi. Wamefurahi leo, wana uhakika mambo yanaweza akaenda vizuri kwa support walioionyesha. Ongea na mashabiki wa Young Africans.
Mimi nadhani wazidi kutuamini na wajitokeze kwa wingi, si ndio wachezaji wao, watuamini. Nadhani tutafika fainali na kikombe tutachukua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Insha Allah. Sikiliza maneno ya Ambundo, tutafika finali na Mwenyezi Mungu akijalia.
Kikombe tutachukua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kituo kinachofuata ni Singida Big Stars. Tumewafunga magoli 4 katika mchezo wa ligi kule ya NBC Tanzania Bara kule Dar es Salaam. Tunakwenda kukutana Singida ambao wapo full mkoko, wameshinda dhidi ya KMKM magoli 2-0.
Ndio tunaenda kukutana na timu ngumu, lakini sisi tutafanyia kazi umuhimu wetu wenye uwanja wa mazoezi, mapungufu yetu tutafanyia kazi, mazuri yetu tutayaongeza ili kuzidi kufanya vizuri kwenye mechi inayokuja.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Asante. Nazungumza na Daruwesh. Kipindi tunafika Zanzibar tulizungumza naye akatuambia mpira ni ule ule, mcheza mpira ule ule na wananchi watuamini. Bila shaka wamemwamini na alichokifanya jukwani wengi walikuwa kiimba another Messi in Tanzania. Bila shaka itakuwa hivyo. Mungu amjalie. Under 20 huyu Daruwesh ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Crispin Ngushi na ameonyesha kile ambacho Mungu amemjalia. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Kwema.
Kwema kwema.
Hongera kwa performance nzuri, hongera kwa ushindi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Niambie, unauzungumziaje mchezo wa leo kwa upande wako, hasa ulipoingia dakika ya 46 mpaka 90?
Mchezo kwa upande wangu ulikuwa mgumu kwa sababu KMKM wamejiandaa vizuri na pia na sisi tumejiandaa vizuri. Kocha akaniamini, kanipa nafasi na nimefanya kitu ambacho amenielekeza.
Wakati unaingia ulikuwa down kidogo. Kuna mipira ulikuwa ukiipokea lakini haikuwa kwenye umiliki wako. Dakika zilivyozidi kwenda tuliona unamiliki mpira, unafanya movement na unatoa pasi. Nieleze hali hii ilikuwaje uwanjani?
Naweza kusema ndo kwa mara yangu ya kwanza, kwa lazima kidogo nina pressure. Nikaisoma game bahati nzuri, nikajua wapinzani wangu jinsi walivyo, basi nikapata confidence na nikacheza vizuri.
Miongoni mwa watu ambao wamekusifu sana ni msemaji ama afisa habari wa Young Africans, meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe. Alikuwa akisema Messi mpya tunaye Young Africans. Mashabiki pia walikuwa wakiimba hivyo. Unapokeaje maneno haya kutoka kwa afisa habari, maneno haya kutoka kwa wananchi?
Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, basi namshukuru Mwenyezi Mungu pia wananchi naomba waniamini na kocha hawezi kuniamini, hawezi kunipa nafasi, basi nitaonyesha kikubwa zaidi nilicho nacho.
Daruwesh, safari bado inaendelea. Jana zilitoka timu, bado kuna timu ambazo hazina uhakika wa kufuzu, lakini sisi tuna uhakika wa kufuzu. Wananchi wameonyesha support kubwa sana. Safari hii inayoendelea ina tafsiri nini kwako na una lipi la kuambia wale ambao wanatusupport?
Kikubwa niamini kwa sababu mimi ni mtoto mdogo, nimetoka under 20, lazima watu wengi wanakuwa niamini, lakini mpira ndio ule ule kama nilivyosema, kikubwa niamini tu na kocha akinipa nafasi nitaonyesha kikubwa nilicho nacho.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante.
Anaitwa Daruwesh. Bado tuendelee kupata maneno kutoka kwa Mkufunzi wetu Cedric Kaze ana lipi la kusema? Yes, ni michuano ya Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Mchezo wa kwanza, karata ya kwanza, Young Africans imeshinda dhidi ya KMKM goli 1-0, goli ambalo limewekwa kimiani na Dickson Ambundo. Nazungumza na mwalimu hapa Cedric Kaze. Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
KMKM wameonesha changamoto kwa wachezaji wa Young Africans. Watu majukwani walikuwa wakidhani mchezo ungekuwa rahisi sana, lakini tumeshinda ndani ya dakika 90. Nielezee mwalimu, mchezo ulikuwaje hasa katika madaftari yako, hasa katika vitabu vyako mpaka dakika 90?
Naweza sema kama tumedominate mchezo tokea dakika ya mwanzo mpaka dakika ya 90. Lakini naweza sema kama kulikuwa maybe wakati tunafika kwenye mita 30 za mwisho mbele ya kufika kwenye goli, tukakosa maamuzi sahihi, tukakosa pia na options za kucheza running, lakini pia tume create opportunities mingi za kufunga, hatukuzitumia mpaka tukaenda katika dakika ya mwisho, lakini kitu kikubwa ni pointi tatu zenye tumepata na tunaenda sasa kujiandaa kwenye mechi ya kufata.
Mpira mchezo wa wazi. Leo tumeona Yanga imecheza as a team kama inavyocheza siku zote. Umekuwa na wachezaji tofauti, lakini tumeona style of play ilikuwa ile ile. Miongoni mwa wachezaji ni Darwesh, kijana kabisa ambaye ameingia kipindi cha pili. Nieleze unavyokuwa na vijana wa namna hii na wanaweza kufuata falsafa yako kwa wakati, inakupa akili gani kama mwalimu?
Nikidhani ni kitu kizuri kuingiza damu mpya kwenye timu na pia ni wa vijana wenye wana kipaji. Kitu kikubwa ni kuwapa ile chance ya kuonesha kipaji chao, na naamini kama Darwesh, kama mkicheza kama Darwesh Ali, wamejitahidi wakafanya kile chenye wameelekezwa na pia wakasaidia timu sana sana kwenda mbele. Darwesh ameingia kipindi cha pili, tulikuwa tunatafuta ile technique ya kwake katika dribbling, katika accuracy ya passing sana sana tukisha sogea kule mbele, na pia ni mtu mwenye ame create makosa mengi juu ya skills za kwake.
Naam, hiki ndicho ambacho amekisema na kukizungumza mwalimu Cedric Kaze kuhusiana na performance ambayo ameonyesha timu hii. Umemsikia hapo pia Darwesh mwenyewe, lakini Ambundo pia umemsikia kile ambacho amekizungumza. Bila shaka safari bado inaendelea. Wananchi endeleeni kuja katika uwanja wa Jamhuri kuisupport Young Africans na kusababisha mambo yaendelee kuwa bulbul hapa uwanjani. Naitwa Lwatan Abdulaziz, sisi Yanga TV tunadhaminiwa na Sport Pesa, mabingwa kukupa odds za maana na kukupa kibunda pale tu utakapopatia kubashiri. Lakini pia GSM Sports na GSM Max wanayo mavazi mazuri sana kuhakikisha kwamba unapendeza na unatokelezea kishikaji na kimichezo zaidi. Kadhalika unadhaminiwa na Jembe Energy na Afya Drinks, kwa maana Afya Drinks zote zinatupa nguvu na kuhakikisha kwamba tukinywa maji tuna sweat ili afya ziendelee kuwa madhubuti. Naitwa Lwatan Abdulaziz, nyuma ya microphone, nyuma ya kamera ni Fani Magari. Kwaheri.